Nikukaribishe, karibu sana rafiki, popote pale ulipo, basi nikwambie karibu sana sana, asante sana kwa kuchagua kusikiliza Banana FM 98.7. Basi nikukaribishe, lakini asante pia kwa kumchagua kumsikiliza KIJUMBE BRAND. Niko hapa nami ni kabisa ko tayari kwa ajili ya kupata nafasi ya kuyasikia mengi tunapokamilisha. Leo tunakamilisha safari ndefu ya ndugu yetu anaitwa Fatuma. Tumepata nafasi ya kumsikia tangu sehemu ya kwanza mpaka tulipofika siku ya leo. Ndio unatamani kumtazama Fatuma, niko live kabisa hapa kusoma jumbe zako, maoni yako, yani comment ambazo umezitoa baada ya kumtazama Fatuma na kusikiliza simulizi ya maisha yake kabisa. Simulizi za KIJUMBE BRAND ni mguso wa jamii na maisha halisi ya ndugu zetu wanayokutana nayo. Fatuma amepitia mengi katika safari ya maisha yake, na siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama, ikiwa leo ndio siku ambayo tunakamilisha. Na mimi natamani nikupeleke haraka sana tukamilishe, nisome message, lakini pia nipokee simu yako. Jana Fatuma tulikwama akitueleza kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko hadharani. Anasema lakini yote ambayo nimeyafahamu, Fatuma anasema ni maumivu katika maisha yangu kabisa. Vitu vyote vimenijeruhi na kuniumiza moyo wangu. Fatuma anasema namshukuru sana Mungu, kitendo ambacho nilikuwa nataka nijitende, yani nijitoe katika uso wa dunia, lakini nikiwa katika harakati za kutaka kujitundika, yani kujiua kupitia kitenge, kwa maana ya kujinyonga. Fatuma anasema kitu ambacho nilichokiona mbele yangu. Fatuma anasema kijijini huku kuna mambo mengi sana kabisa, na katika kijiji chetu basi huwa kuna ulinzi ambao unakuwepo. Fatuma anasema mimi nikiwa niko hapa nilishtuka sana, yani niliogopa. Nipo katika harakati za kujitoa uhai, lakini niliogopa kwa kitu ambacho nilikiona. Fatuma anasema nikiwa niko hapa, nipo katika mti huu, nataka ni tayari nimeshadhamiria. Fatuma anasema mbele yangu nilimwona kaka, yani kaka mtu ambaye, yani kundi ambalo ni la ulinzi, ambapo kwa majina watu wanaita sana ni sungusungu. Lakini huyu mtu ni mtu mwingine, lakini taswira, yani picha ambayo mimi kwangu inanijia ni picha ya marehemu kaka, yani kaka, yani yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi buchani. Fatuma anasema nilishtuka sana, yani nilishtuka, lakini ni mtu mwingine. Fatuma anasema niliogopa, nikapiga kelele kwa sababu niliamini kabisa hapa mimi niko mwenyewe, hakuna mtu. Fatuma anasema basi huyo mtu alisogea karibu hapa akiwa ameshika tochi kabisa, ameshika tochi, amesogea karibu, lakini Fatuma anasema anavyozidi kuja, yani mimi naona taswira, yani picha, namuona kama kaka. Fatuma anasema kwa sababu ni usiku, aliposogea karibu yangu na kwa sababu alikuwa ameshika tochi, nilivyotazamana naye machoni ni mtu mwingine, lakini ni kuchanganikiwa. Fatuma anasema ni kuchanganikiwa. Fatuma anasema huyo mtu akaniambia, kwa nini unataka kutenda jambo hili? Wewe ni binti, Wewe ni mtu ambaye tunakufahamu. Kwa nini unataka kujitenda haya? Kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kujiua? Fatuma anasema mtu akasema, akawa anaita washikaji zake, sababu washikaji njoeni, njoeni, njoeni hapa. Kila siku tunazungumza, ukiona mambo huyawezi, kwa nini uyaingie? Kwa nini uingie vitu ambavyo huviwezi, vitu ambavyo huna uwezo wa kuvimudu? Kwa nini unataka kujiua? Fatuma anasema watu, nakumbuka wakaka wako 6 wako hapa.
Fatuma anasema wamezunguka hapa, kuna mwenye rungu, kuna mwenye tochi. Wanasema hapana. Fatuma anasema hao watu wakasema tutarudi kesho, lakini tunaamini kwamba hiki kitu hautarudia tena kukitenda, ni kitu kibaya. Ingia ndani haraka, ingia ndani haraka. Fatuma anasema watu wananiambia niingie ndani upesi. Fatuma anasema nilichukua kitenge nikaingia ndani. Nilipofika tu ndani, yani wala sikupoteza muda mrefu, Amina alikuwa tayari ameshtuka. Ananiambia vipi? Vipi dada? Mbona unazunguka mwenyewe nje? Mbona kuna watu wanaongea? Wamekukuta unafanya nini? Niambie ukweli. Nikamwambia hapana, nimetoka tu nje. Fatuma anasema Amina akaniambia hapana, umetoka nje hivi tu. Si mara zote tukitoka nje unaniambia tunatoka wote, tunasindikizana. Fatuma, ulikuwa unataka kujiua. Fatuma, unajiua, unataka kujiua kwa nini? Wewe si ndio ulikuwa unanibembeleza mimi, unanituliza mimi kwamba yote yanapita? Kwa nini ujiue? Kwa nini unataka kujitoa uhai? Feti, unataka kujiua? Fatuma anasema nilitokwa na machozi, nililia kwa uchungu, nikamwambia siwezi, vitu ni vingi, sioni unafuu kwenye maisha yangu. Fatuma anasema Amina akaniambia kitu. Vipi kuhusu wadogo zako? Vipi kuhusu familia kiujumla? Unataka umwacheje mama yako? Unataka umwache vipi? Umwachie msiba? Umwachie matatizo? Bora hata uende ukaishi mbali kuliko Feti unachotaka kufanya kujiua. Hapana, sio kitu kizuri, usifanye hivyo. Fatuma anasema huyu ni rafiki yangu, pamoja ya kumtenda mabaya nilimtenda, lakini ni mtu ambaye tunafarijiana sasa, maana yeye kakutwa na mimi nimekutwa. Fatuma anasema basi rafiki yangu alinibembeleza na palivyopambazuka wale wakaka walikuja asubuhi, lakini mavazi ambayo wamevaa siku ya asubuhi hii ni mavazi mengine, sio ya ulinzi. Umefika asubuhi, wakataka kujua vipi tunaendeleaje, kumekucha vipi, tukawaeleza vizuri. Lakini nakumbuka huyu kaka akanieleza kitu, akaniambia wewe unafikiri kujiua ni suluhisho? Watu wanapopitia changamoto kama hizi, wanapopitia matatizo kama haya, huwa wanaongea na watu. Fatuma anasema nikamwambia tumeshaongea sana, tumeshaenda maeneo mengi sana kutafuta msaada, lakini ikiwa mamangu mwenyewe anasema kwamba sisi uzao wetu ni uzao wa laana, kaka we acha tu, kaka acha tu, usituone hivi, tunapitia changamoto. Fatuma anasema nakumbuka huyu kaka kanieleza kitu, akaniambia lakini sisi tunakujua, tunajua familia ambayo ilikupa heshima ulipoolewa kuwa mke wa pili, familia ambayo umetokea, si tunajua wewe ni binti mchapakazi sana. Vipi, unaona kijijini hapa una uwezo wa kutoka kwenda mbali ukaleta mabadiliko kwenye familia yenu? Unajua wewe ni mtoto wa kwanza, utakapobadilika na kubadilisha familia unaanza wewe. Wewe ndio unaweza kukataa mambo yanayoendelea kutokea katika nyumba yenu na katika uzao wenu. Wewe ni mtoto wa kwanza. Fatuma anasema huyu mtu akanieleza, unaniona mimi unaniita kaka, lakini mimi nimekuzidi sana. Ndio maana watu wanasema wakati mwingine tukishachoka, umri ukisogea, tunakuja kufanya mambo ya ulinzi huku. Sio kwamba tumekosa cha kufanya. Hata mimi pia nishapigwa sana na maisha, shazunguka maeneo mengi, nimepigwa na maisha.
Sikuwahi kufikiria mimi kujiua. Sikuwahi kufikiria kujiua. Mabadiliko yanaanza na wewe. Nikamwambia ni kweli, lakini tumeshapambana kaka, tumeshapambana. Fatuma anasema huyu mtu akaniambia nataka nikusaidie kitu. Sijui tutakutana wapi tusaidiane, lakini nataka nikusaidie kitu. Kama una uwezo wa kutoka hapa uende sehemu nyingine ukapambane ukajitafute, ni kitu kizuri na kusikiliza. Nikamwambia kivipi? Fatuma anasema mtu akaniambia ninao jamaa zangu, ninao ndugu zangu, wanatafuta mtu wa kazi, na navyoona unaweza ukafanya kazi kabisa, unaweza ukajituma ukapambana ukafanya kazi na ukapata chochote kitu kitakachosaidia familia yako, na ukatoka katika ulimwengu ambao wa kukata tamaa na kuogopa. Fatuma anasema, nikamwambia nashukuru, nitafurahi uniunganishe nao nitoke hapa kijijini nikapambane. Fatuma anasema niseme kitu, kupitia mtu huyu nilipata nuru katika maisha yangu. Fatuma anasema huyu mtu akaniambia ndugu zake wapo Moshi, wapo hapa Kilimanjaro, kwa hiyo ni duka na kwenda kuuza duka. Na ni maeneo gani? Fatuma anasema mtu huyo akaniambia utakapofika wako sehemu moja panaitwa Boma Ng'ombe. Kwa hiyo huko ndo kuna shughuli za kufanya. Ni watu ambao wameendelea, ni ndugu zangu, na wanatamani sana kupata mtu ambaye anachapa kazi. Mimi tu nimeshindwa kwa muda mrefu, nimeshapambana sana. Fatuma anasema mtu huyu akaniambia atanisaidia. Nikamwambia nitashukuru sana, lakini siko mwenyewe, niko na rafiki yangu kipenzi, amekuwa kama ndugu kwangu, amekuwa mdogo wangu. Amina, njoo. Fatuma anasema nikamuita Amina, Amina akatoka nje. Nikamwambia naye huyu ni kama wote tunapitia mateso, tunapitia katika mazingira magumu. Fatuma anasema mtu akaniambia basi, lakini wewe kwanza. Mimi sijui tutakutana wapi, lakini mimi napenda kuwekeza wema. Sijui tutakutana wapi, tusaidiane, lakini mimi nimeona ni kusupport. Usirudie tena kuwaza hivyo ulivyowaza. Fatuma anasema hii ilikuwa ni habari njema sana kwangu. Taratibu zikafanyika, mipango ikafanyika ya mimi kusafiri kuja Moshi kwa ajili ya kuja kuanza maisha yangu, lakini nitafikia kwa watu ambao nitakuwa nikifanya kazi hapo. Siwajui ni watu gani, lakini kupitia mtu huyo amenihakikishia kwamba ni watu wema, ni watu wazuri na watakupokea vizuri, na taarifa za kijiji hiki wanazo. Mara nyingi watu wengi sana kutoka huko Dodoma wanaenda huko kutafuta kazi, wengine wanaelekea Dar es Salaam, wengine wanaelekea maeneo mbalimbali. Basi Fatuma anasema mtu akafanya utaratibu na mimi nilikafanya utaratibu wa kuzungumza na familia yangu na jamaa zangu na mke mwenzangu. Fatuma anasema taratibu zikafanyika, lakini katika yote niseme kitu, ninamshukuru sana Mungu kwa sababu sehemu ya kazi ambayo nilikuwa nikifanya nilimwachia rafiki yangu, ndugu yangu Amina, nikamwambia utafanya wewe, mambo yakiwa mazuri basi nitakuita. Fatuma anasema taarifa za kuhusu mume ambaye alikuwa mume wangu na taarifa za kufariki, Fatuma anasema sikutaka nijue kinachoendelea kutoka hapo.
Niseme ukweli, sikushiriki chochote kuhusu mwanaume wangu. Kama walikuja kuzika, kama walizika huko huko alipojinyonga, sikujua kwa sababu nimeondoka mapema sana. Fatuma anasema huu ukawa ni mlango mimi kutoka Dodoma kuja hapa Moshi. Fatuma anasema niseme kitu, mpaka sasa nazungumza haya, mimi ni mama, ndio nimekuwa nikifuatilia simulizi za Kijumbe Brand, nimekuwa nikisikiliza na kujengwa kupitia simulizi za Kijumbe, na hata sasa nipo hapa Moshi, lakini nafanya biashara, ninafanya shughuli zangu. Nimekuwa nategemewa sana na familia kabisa, lakini sikuwa mchoyo. Fatuma anasema hapa Moshi nilimuita mdogo wangu wa pili, na baada ya maisha kuwa mazuri nikamuita mdogo wangu wa tatu, na baada ya hapo basi nikapata neema ya kuwa na Amina pia. Tunafanya biashara. Sasa sisi ni wanawake ambao tunajituma, tunapambana. Fatuma anasema kwa habari ya kuwa na mwanaume, yani kuwa na mume, hapana. Nipo napambana kama mwanamke, nachotafuta chakula kwa ajili ya familia yetu na maisha yanazidi kusonga mbele. Fatuma anasema kwa sasa napatikana maeneo ya Boma Ng'ombe, hapo ndipo ambapo naishi, nikiwa nimeshatoka tayari kwa wale ambao nilifikia kwao katika biashara ama katika kazi ya kuuza duka. Yes. Na sasa nikajituma na kuanza biashara zangu na kupambana mwenyewe. Lakini safari ya maisha yangu napoyakumbuka niliyopitia, pengine mtu anaweza kaniona kwenye picha na muonekano mzuri, lakini ni mwanamke ambaye nimepitia matatizo na misukosuko mingi sana. Fatuma anasema nashukuru familia ambayo imenipokea. Fatuma anasema ni vyema nikawataja na wakasikia pia kupitia simulizi. Naamini tunafuatiliwa na tunasikika vizuri hapo maeneo ya Boma. Yes. Fatuma anasema hawa watu wamenipokea vizuri sana, nawashukuru sana. Ndio, ni familia ya kina Mbaga. Fatuma anasema ni Mr. and Mrs. Mbaga. Nawashukuru sana, wamekuwa chanzo cha mimi kufika hapa nilipo. Hawakuwa watu wachoyo na wamenipa nafasi, na mimi sasa ni mtu ambaye naipambania na familia yangu. Yote katika yote ambayo nimeyapitia, namshukuru Mungu sasa niko salama kabisa. Fatuma anasema nimezungumza haya ili familia ambayo inanisikiliza, kitu kikubwa ambacho kimetokea katika familia yetu ni ukweli, kufichwa kwa ukweli. Haya, natuombe rafiki yetu anaitwa Fatuma, ikiwa leo ni siku ambayo tunakamilisha simulizi ya Fatuma. Sasa time imekimbia kweli kweli. Na mimi nilikuwa ili kupokea simu yako, lakini pia na kusoma maoni yako ambayo umecomment baada ya kumtazama Fatuma. Unatamani kumuona Fatuma, yupo katika ukurasa wangu wa Instagram hivi sasa. Ukiandika tu Kijumbe Brand utamuona mama yetu ambaye anaitwa Fatuma. Yuko hapo akiwa ametabasamu, ana maisha yake ambayo anamshukuru Mungu kwa maisha yake baada ya kupitia mengi, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa simulizi. Oh, kuzungumza tu ameshindwa. Lakini yuko hapa, ndio unaweza kumtazama. Ukiandika tu Kijumbe Brand hapo Instagram utamuona Fatuma akiwa amejifunga kitambaa chenye rangi ya pinki, akiwa anatabasamu. Ni mama sasa. Haya ni yale ambayo anakumbuka aliyopitia katika maisha yake. Anasema anaitwa Anet Calvin, anasema da, pole sana Mary Mboya. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram nimeona maoni yako, anasema pole sana kipenzi.
Anaitwa Fides Joseph kupitia ukurasa wangu wa Instagram nimeona umecomment, umesema pole sana Fatuma kwa ulioyapitia, kikubwa kumwomba Mungu tu akusaidie. Lakini Grace Florence Mfoi anasema pole sana dada Fatuma. Huyu anaitwa Mboe anasema kutokea magereza Moshi, pole sana Fate, kikubwa usiangalie nyuma tena, songa mbele. Asante, maoni ni mengi na ni mazuri. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram ukinifuatilia pale kwa jina la Kijumbe Brand na pitia maoni yako. Anaitwa Anti Singida, kikubwa ni kutulia, yameshatokea, ni kuruhusu maisha mengine yaendelee, changamoto ni sehemu ya maisha. Anaitwa Feitem anasema pole sana Fate. Lakini anaitwa Ken underscore Emma anasema kwenye maisha changamoto zipo, hapo alipofikia ni pakubwa. Anaitwa Odilia Jerome Ton anasema pole sana Fatuma, ndo changamoto za maisha kipenzi. Anaitwa Manka, pole Fatuma, nimejifunza mengi kwako. Jamani, vijana wa kiume au wa baba, mnapokuwa na watoto nje ya familia wekeni wazi ili asitukute aya ya Fatuma. Sidhani kama ni Fatuma tu ndio amejikuta kukaa na kaka yake. Pole sana dada. Anaitwa Mers Msu. Anaitwa Matei Kauki anasema anaitwa Jacqueline, natokea Rombo, nampa Fatuma pole, asante. Anaitwa Diana, Mungu akutie nguvu dadangu Fatuma. Anasema Kijumbe Brand, natokea Dar es Salaam. Okay, asante. Basi anaulizia namna ambavyo anaweza kusikiza simulizi. Basi naomba nikufahamishe, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa nje ya Kilimanjaro, popote pale ulipo, unaweza kufuatilia simulizi za Kijumbe Brand kupitia channel yangu ya YouTube pale. Ukiingia YouTube ukiandika tu Kijumbe Simulizi. Naamini watu na simu zetu zile, smartphone, unaweza kuingia pale YouTube ukaandika Kijumbe Simulizi, ukasubscribe channel ya Kijumbe Simulizi, zote ziko pale. Simulizi ya Fatuma sehemu ya kwanza mpaka leo tulipofika iko pale YouTube. Kwa hiyo ukiwa safarini unaweza ukaendelea kusikiliza simulizi za Kijumbe kupitia YouTube katika chaneli yangu ya Kijumbe Simulizi. Subscribe hapo alafu uendelee kufuatilia. Anasema anaitwa Mary Mashana, anasema pole sana da Fatuma. Huyu anasema anaitwa Albert Mlingi, anasema nampa pole sana Fatuma. Asante sana pia. Komenti ziko nyingi sana na mimi naomba sasa nipate nafasi ya kupokea na simu yako. Najaribu kufanya kila kitu hapa tuweze kwenda vizuri kabisa ili tusiache kitu. Kalisti Ndege anasema naitwa Living Kalisti Ndege wa Kilema Pofu, njia ng'ombe. Pole sana Fatuma, kosa si lako, kosa ni la baba yako. Kweli. Anasema Carlos Jembe, namba pole sana Fatuma, amepitia changamoto nyingi. Lakini pia kupitia WhatsApp pale, asante sana ndugu yangu Devota Masawe kutokea Kenya, unasema unafuatilia simulizi kupitia YouTube. Asante sana, asante wao, asante sana kutokea Kenya pale. Lakini pia ndugu yangu Dr. Felix Mushi ndio kutoka Marekani, pia unasema unafuatilia simulizi kupitia YouTube pale. Asante sana pia. Naomba nipokee simu yako. Sasa ni wakati wa kupokea simu yako, niambie kitu gani ambacho unazungumza na Fatuma. Kama uko Boma Ng'ombe, naamini kabisa uko jirani na Fatuma. Kwa hiyo nitafurahi kukusikia wewe ambaye uko maeneo ya Boma pia uniambie uko Boma maeneo gani, ili na pia nipate nafasi ya kumuuliza Fatuma yuko Boma Ng'ombe maeneo gani. Namba ya kupiga simu ni 0755 006 705. 0755 006 705. Naomba nipokee simu yako mpendo rafiki. Nani kutokea wapi? Nani kutoka wapi? Okay, naona tafuta sehemu nzuri tuweze kusikilizana vizuri. Nipokee simu chache hapa tunapokamilisha simulizi ya Fatuma leo, nipate kukusikia mpendo rafiki kutoka wapi? Karibu.
Halo, vipi mimi hapo mlingoni?
Karibu sana. Nani kutoka wapi?
Naitwa Alex Wense kutoka Rombo Magereza hapo.
Karibu sana kwa kile ambacho mkisikia kuhusu Fatuma, una lipi la kumweleza?
Basi simulizi ya Fatuma imenifundisha mambo mengi, nimefuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa cha msingi mwambie Fatuma zidi pambania Familia yake azidi kumwombea Mwenyezi Mungu. Ndio.
Asante sana, endelea basi kusikiliza vipindi vingine vinavyoendelea. Asante pia kwa kufuatilia simulizi ya Fatuma. Nikamate simu ya mwingine pia kupitia 0755 006 705. Aha, nikamate ya huyo hapa. Karibu. Nani kutoka wapi?
Mama Pati kutoka Mtaini Mkuu Rombo.
Karibu sana. Baada ya kufuatilia simulizi ya Fatuma, una lipi la kuzungumza kwa Feti?
Fatuma mimi kwanza nampa hongera kwa kujifunza mengi.
Ndio.
Mkuta.
Ndio.
Pia asife moyo, aendelee kuomba Mungu ataendelee kumuinua zaidi.
Asante sana.
Asante Benito.
Asante. Okay, napokea simu yako. Time yangu inakimbia kweli kweli. Okay, simu yako nieleze kwa Fatuma kuna kipi ambacho umejifunza baada ya kufuatilia maisha ya ndugu yetu anaitwa Fatuma. Karibu, nani kutoka wapi?
Huyu ni Amina Rambe, rais wa Kokoto kutokea Pasua.
Karibu sana Amina Rambe, baada ya kusikia maisha ya Fatuma, una lipi la kuzungumza kwa Feti?
Kwanza kabisa nimeumia.
Ndio.
Kwa sababu Fatuma ni mwanadamu pia.
Ndio.
Lakini mimi namwambia Fatuma kwamba hizo ni changamoto na ni mitihani ya Mungu. Kwa hiyo asikate tamaa wala asijisikie unyonge wala asimchukie mama yake, kwa sababu mama yake pia inawezekana alivyofanya hivyo sio kwa mapendekezo yake.
Ndio.
Ila tu mimi nasema wazazi tuwe wazi kwa watoto wetu ili watoto wasije baadaye akatokea kama alivyomtokea Fatuma.
Ndio.
Ila Fatuma apambane na maisha, na kama mama yake bado yupo apambane, amsaidie sana mama yake, kwa sababu mama yake pia yuko kwenye giza, hajui aende wapi, hajui afanye nini, ila apambane, amsaidie mama yake. Mimi niko pamoja na Fatuma, nampenda sana, na hiyo historia yake aliyotoa ni nzuri kwa kweli, imeelimisha watu wengi. Watu waangalie na wasikilize na wajue kabisa kwamba Kijumbe simulizi zake anazozitoa sio kwamba ni hadithi, ni maisha halisi ya watu. Kwa hiyo yoyote yule mwenye changamoto kama hizo au zaidi ya hizo pia asisite kabisa kwenda kumuona Kijumbe na kutoa simulizi iwe fundisho kwa watu wengine. Yangu ni hayo, nampa pole sana.
Asante Amina Rambe, tunashukuru sana, Mungu akubariki.
Amina, tuko pamoja.
Asante.